Naitwa Winfrida Kaihula, nimetokea Hospitali ya Taifa Muhimbili, Department ya Emergency Medicine kama daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Tumekuja Morogoro kwa ajili ya kufundishwa habari za huduma bora kwa wagonjwa, yani maana ya customer care. Kwa kipekee nipende kutoa shukrani kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kutufundisha refresher course, lakini pia ni kama kitu ambacho kinafanya namna ya kubadili mfumo kuwa bora, kwa sababu customer care sisi tunatoka shule haikuwepo kwenye mafunzo kama pati ya mafunzo. Kwa hiyo unajikuta ni kama kitu ambacho mnafundishwa wakati mmeshaanza kutoa zile huduma. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu kama kimeanza hapa inamaanisha kitaanza kurudi huko kwenye misingi, wanafunzi waanze kufundishwa kabla hata hawajaingia kwenda kufanya kazi. Interns na pia wafundishwe kama ni part ya package yao ya kufanya internship, kwa sababu tunaweza kutoa huduma lakini huduma bora ni kitu chingine. Kitu chingine ambacho pia nimeweza kukumbushwa ni kwamba huduma ya afya hata kama tuko serikalini sio ya kujitolea, ni huduma ambayo inabidi tuwajibike, kwa sababu serikali imetuamini mpaka of course tunapewa mishahara mwisho wa mwezi, lakini tusifanye ili jambo ni kama watumwa, lakini tujitume kufanya hiki kitu kwa sababu ni wenyewe tumekiri kwamba tutakuja kutoa huduma kwa wagonjwa. Kitu chengine ambacho labda ningeweza kuwashauri mahospitali mengine au kwa namna nyingine ni kwamba waweze kufanya hili jambo liwe kama tunavyofundishwa mambo mengine ambayo ni ya msingi, customer care pia iwe ni jambo la msingi. Bila hivyo tutakuwa tunafanya kazi lakini wale wanaopokea huduma zetu wanakuwa hawaridhiki. Kwa hiyo kwa binafsi kuja hapa kwa kweli nimepata kitu ambacho nitakipeleka kwenye idara yangu, na kabla ya kukipeleka kwenye idara yangu mimi mwenyewe kwanza nimejitathmini na ninatumaini kwamba nikirudi nitakuwa chachu ya kuwafundisha wengine na kuwa mfano. Tumefundishwa kuwa role model kwa sababu tunavyovifanya tunaachia kizazi kijacho tabia zetu. Kwa hiyo kama tukiwa watu ambao hatusikilizi, tukiwa watu ambao hatuna compassion, yani kuwa na huruma na kuonyesha kujali kwa wagonjwa, na wale juniors wetu madaktari ambao wanakuja wanatuona, wanaondoka na ile dhana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tunatoa kizazi ambacho hakina ile passion na ule msukumo wa kuwa na customer care. Kwa hiyo I hope I'll be the role model and help other people to achieve the goal.